Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza ninamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake mazuri, lakini nina maswali mawili ya nyongeza. Kwa vile uzalishaji wa chakula nchini kwa sehemu kubwa unawategemea wakulima wadogo ambao kipato chao kifedha ni kidogo kuweza kumudu kununua pembejeo za kilimo kwa maana ya mbolea na mbegu, na kwa vile kwa sehemu kubwa bei ya mbolea imeongezeka sana mwaka huu kutokana na ugonjwa wa Uviko 19 katika nchi ambazo zinazalisha mbolea, ni lini sasa serikali itahakikisha kwamba nchi yetu inajitosheleza kwenye uzalishaji wa pembejeo muhimu kama mbolea? Lakini la pili, nini sasa mkakati wa serikali kuhakikisha kwamba mbolea na mbegu zinapata ruzuku ili wakulima wadogo waweze kuzalisha kwa tija? Asante.
Majibu Mheshimiwa Waziri wa Kilimo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mhagama, mbunge wa Madaba, kama ifuatavyo. Kuhusu swala la ruzuku, Mheshimiwa Mwenyekiti, nitake tu nilihakikishie tena bunge lako tukufu. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kutengeneza legal framework ambayo itatusaidia kama serikali kutoa ruzuku kwenye pembejeo ambazo ruzuku hizo zitaenda kubenefit wakulima. Nataka nilihakikishie bunge lako tukufu, tuko kwenye hatua za mwisho kudesign stabilization fund ambayo itahusika na masuala ya ruzuku, na pale ambapo bei za mazao zinaanguka, serikali inaweza kufanya intervention ili kuweza kuwalinda wakulima wa nchi yetu. Kwa hiyo hii ni ahadi ya serikali na sisi tutaifanya kuanzia mwaka ujao wa fedha. Kuhusu swala la kujitosheleza pembejeo za kilimo kwa maana ya mbolea na viuatilifu, sasa hivi kama nchi sisi mahitaji yetu hayazidi tani 600,000 za mbolea. Tunacho kiwanda cha Intracom ambacho kimewekeza hapa Dodoma, kina capacity ya tani 600,000. Wenzetu wa Wizara wa Madini wametusaidia kutoa leseni kwa ajili ya upatikanaji wa phosphate, na sasa jana walikuwa mkoa wa Manyara kulipa fidia wakulima, kulipa fidia wananchi waliozunguka eneo hilo, wamelipa zaidi ya bilioni 1, na kiwanda hiki kitaanza trial mwezi wa 7. Kufika mwaka kesho tutakuwa tumefika 100% capacity ya uzalishaji wa tani 600,000. Na kiwanda cha Minjingu tumewasaidia, wamepata financing zaidi ya dola milioni 20 ili waweze kuexpand capacity yao wafike tani 120,000. Nataka niwahakikishie ni drive ya serikali kuvisaidia viwanda vya ndani viweze kufanya mambo mawili: moja, kuzalisha organochemical fertilizer, lakini mbili, kufanya blending ili tuweze kublendi chemical fertilizer wenyewe ndani ya nchi kwa mahitaji yetu ya nchi na tuweze kuexport. Kuhusu mbegu, sasa hivi tumeanza kureview makampuni binafsi kuyaruhusu kuanza kuzalisha mbegu ili siku moja Tanzania tuache kuwa importer wa mbegu, tuanze kuweza kuexport mbegu kwenda nje kwa mahitaji yetu.